Mwanaume mmoja kutoka Malaysia aliyefahamika kama Mohamed Afendi, ambaye ni baba wa watoto watano, amechapwa viboko hadharani katika msikiti wa Al-Muktafi Billah nchini humo baada ya kukutwa na hatia ya kuwa karibu na mwanamke asiye wake bila uhusiano wa kifamilia. Tukio hili lilifanyika mbele ya mashuhuda 90 baada ya sala ya Ijumaa, ambapo Afendi mwenyewe alikiri kosa hilo kuwa na mwanamke mwenye umri wa miaka 52 ambaye si wake wa halali. Aidha, mahakama katika jimbo la Terengganu nchini Malaysia inayofuata hukumu za sharia ilimhukumu viboko sita pamoja na faini ya ringgiti 4,000 za Malaysia, sawa na milioni 2 za Kitanzania, au kifungo cha miezi 6 iwapo hatalipa faini hiyo, ikiwa hii ni mara ya pili kwa adhabu ya viboko kutekelezwa hadharani katika jimbo hilo. Tukio hili limeibua mjadala nchini Malaysia, baadhi wakidai adhabu kama hizi zinakiuka utu wa binadamu, huku wengine wakiziona kama njia muhimu za kudhibiti mmomonyoko wa maadili. Na hizi ni ripoti za Ayo TV na millardayo.com. Endelea kufuatilia usipitwe na yale mengi tunayokuandalia.